Kutekeleza mkataba wa shughuli za lishe. Mkoa wetu una asilimia 33.7 za udumavu na utapiamlo. Tunatanguliwa na baadhi ya mikoa ya wenzetu huko ndo wamezidi zaidi. Lakini sisi Mbeya tuna kila kitu. Lakini hapa waheshimiwa wakuu wa wilaya kuwasimamia maafisa lishe ni wababaishaji. Lazima nizungumze hivyo. Sisi tuna kila kitu. Kwa nini tufeli? Kwa nini tuna utapiamlo asilimia 33.7 na maafisa afya, maafisa lishe wapo, na mwingine afisa lishe mwingine huko wa kwangu mkoani hapo. Japo sijamjua, simama afisa lishe wa mkoa. Ametoka, alijua nini kwamba lishe yeye. Inasikitisha kwa sababu ndugu zangu wananchi wa Mbeya, sisi tuna samaki, sisi tuna chakula cha aina zote, sisi tuna mboga mboga, tunafeli wapi? Tatizo kubwa, hawa wataalamu hawaandiki chati ya vyakula vinavyotakiwa kuliwa. Mtu anakula asubuhi mpaka jioni, anapiga asubuhi ugali, mchana ugali, jioni ugali, na jioni anaongeza na viazi peke yake. Matokeo yake tunaishia kuvimbiwa, hatupangilii vyakula vizuri. Sasa wanaotakiwa kufanya hivyo, waheshimiwa wakuu wa mikoa, ni wale maafisa lishe. Wao ndio wamesomea tule vyakula gani. Watu wa Rungwe wanatakiwa wale chakula hiki na hiki na hiki na hiki, asubuhi hiki, mchana hiki, na vinatakiwa viwekwe kwenye notice board kwenye ofisi zote za vijiji, na kamati za lishe za vijiji lazima zifanye kazi, lakini hizo kazi hawafanyi, wanategemea mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa akafanye. Hey, yani aisee, nitahangaika na hawa. Siwezi kuvumilia vitu na asilimia 33 lazima ziondoke hizi. Sasa afisa lishe mimi nampa ndani ya miezi 6 nione hii takwimu inashuka, kuanzia wa mkoa na wa wilaya wote. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, kasimamieni hivi. Hatuwezi tukawa na lishe, tuna kila kitu ndugu zangu. Hivi hapa mboga hazipo? Lakini shida ni kwamba sisi wananchi tunahitaji kuelimishwa kwamba Chunya, kwa nature ya Chunya, vyakula vilivyopo ili kuepukana na utapiamlo unatakiwa ule hiki, ule hiki, ule hiki. Kibandikwe kwenye ofisi za kata na vijiji. Wilaya ya Rungwe wanatakiwa wale hiki na hiki na hiki na hiki. Wilaya ya Mbarali wanatakiwa wale moja mbili. Sasa Mbarali kula ubwabwa tu, Kyela wanakula ubwabwa. Sasa kama tunakula wali tu wali tu, unategemea nini? Lakini wataalamu wapo, RMO upo, panga vizuri huyo afisa lishe yule pale, mwambie sasa afanye kazi yake yule, kwa sababu wengine tunawalipa tu mishahara, kazi kulipa mishahara. Na afisa malishe wa wilaya lazima wafanye hizo kazi, haiwezekani tuone. Kwa hiyo hili hapa nalo la kwenda kulisimamia, ndugu zangu, hatuko vizuri.